Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Kwa mara ya kwanza kabisa Chidi Mapenzi afunguka kuhusiana na ex wake Shamsa Ford na ameingia live ndani ya Wasafi TV, na wakati bado hatujaenda kuona chochote kile ambacho amekiachia, HB HAS_BILLION na kupenyeshea hii information haraka iwezekanavyo.
With me has billion. Has billion.
By the way, kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB, yani HAS then BILLION HAS_BILLION, na nina kazi moja tu ya kufanya, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza, na hakikisha una tune in hapa 24/7 kuhakikisha kwamba hakuna linalo kupita, na nitahakikisha hakuna linalo kupita.
Billion.
Make sure tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. HB HAS_BILLION, that's my name, I told you, na nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town.
Ni mwaka wangu.
This is how we do. Naomba tuende kwenye story kamili like this way.
With me has billion. Has billion.
E bwana, mfanya biashara nguri ambaye alikuwa ni mkalia nyongo, yani ini mkalia nyongo wa Shamsa Ford, kwa mara ya kwanza kabisa tumemfahamu, kwa mara ya kwanza tumemuona akiwa anaongelea maneno halisi yale ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, especially maneno ambayo yalikuwa yamepostiwa na Shamsa Ford kutumia peji yake mama zaidi ile ya Instagram. Kuna vitu ambavyo vimeshangaza wengi kuhusiana na Chidi Mapenzi, kama ulikuwa mfahamu zaidi. E bwana, ili njemba ni mmoja kati ya manjemba wa pole sana, lakini amejaliwa mwili, lakini ni mmoja kati ya njemba wa pole sana.
With me has billion.
Yaani wakati anaongea na Simba wa mbuga ya Tandale Diamond Platnumz, alikuwa anaonyesha kwa namna gani ambavyo ni mkimya.
Has billion.
Yaani unaweza usiamini kama ni yule ambaye tumekuwa tukisikia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanatoka sana kimapenzi na warembo kutokea Kinondoni. Lakini pia hiyo weza ikawa ni kweli kabisa. Yaani hatutakiwi kuizungumzia kwa undani zaidi kwa sababu wanasema siku zote wapole ni hatari, na siku zote asima mwenda pole ndiye ambaye anakulaga nyama nono, eh?
With me has billion.
Si ndio inasemekaga hivyo?
Has billion.
Then HB HAS_BILLION na maana kusogezee anayeitwa Malaya wa Kinondoni, lakini hakuna ambaye ameliongea hiyo, hata yeye mwenyewe hajaliongelea, Shamsa Ford hajaliongelea, ni mitandao ya kijamii na watu wote ndani ya mitandao ya kijamii, and this is how it starts.
Ni mwaka wangu.
Video zimeanza kwa kutumia Insta story ya Diamond Platnumz mwenyewe, na alichokifanya bwana, ameonyesha Chidi Mapenzi akiwa anakula good time bata fulani hivi pembezoni, akiwa amekaa pamoja na Rayvanny na wote kwa pamoja wakiwa wanaenjoy maisha ya kila inapoitwa leo, wote watatu kwa pamoja.
With me has billion. Has billion.
Sasa ambacho kilikuwa kinafanyika pale, Mondi Diamond Platnumz alikuwa anamzingua zingua hapa na pale ili kuweza kujua nini fokonyoko itatoka kati ya mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Shamsa Ford.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hicho ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya hao watu wawili. Sasa ambacho kilikuwa kinaendelea bwana, unaambiwa yeye alikuwa amekaa tu kimya, alikuwa hataki hata kuongea chochote kile. Diamond Platnumz alikuwa anajaribu kumtania, kama mnavyofahamu ni moja kati ya watu ambao wanapenda utani kuliko kawaida, lakini Chidi Mapenzi alikuwa hafunguki vile kama ambavyo watu tungeweza kutegemea kwamba ilibidi awe anafunguka.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Lakini bwana, tunafahamu ya kwamba Chibu ni mchokozi sana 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 sana.
Has billion.
Sasa wakati Chidi Mapenzi anajaribu kugoma goma, Diamond Platnumz aliintroduce swala la Chidi Mapenzi akuanza mziki, yani alihitaji sasa aongelee swala la Chidi mwenyewe pamoja na Shamsa Ford kwa kutumia mziki.
Ni mwaka wangu.
Sasa akawa amemwambia kwamba inabidi ndugu yangu uanze kutoa hit song, yani inabidi uanze akuimba na wewe.
With me has billion.
Sasa wakati Diamond Platnumz anamtania tania Chidi Mapenzi kwenye huo mfumo wa mziki, ndo kwa mara ya kwanza sasa Chidi Mapenzi akawa anavunga vunga kuongea, lakini maneno yakawa yanatoka, yani yale maneno fulani hivi ya kizushi ya kucheka cheka.
Has billion.
Kwa mbali zaidi, lakini mtu akiwa anafunguka moja moja na stories zikawa zinaanza kunoga, na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaanza kuonekana kwamba hey, these things are very serious, na hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kutoka nje ya kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa imeanza, na ndivyo ambavyo jinsi ambavyo Chidi Mapenzi pamoja na Nasibu Abduli aka The Lion Simba, yani Simba wa mbuga ya Tandale, alivyokuwa anamfanya Chidi Mapenzi aweze kuongea. Maybe unaweza ukawa ufahamu jinsi mahusiano haya kati ya Chidi Mapenzi pamoja na Shamsa Ford yalivyoanza, lakini mimi naomba ni kuanzia hapa tu. Mnamo mwaka 2019, I mean 2016 bwana, mnamo mwaka 2016 ndoa ilifungwa kati ya Chidi Mapenzi pamoja na Shamsa Ford. Mara baada ya hii ndoa kuweza kufungwa, hakuna kilichoendelea zaidi ya wao kuishi kama dada na kaka, japo inawezekana kabisa kila kitu alikuwa anafanya, lakini hajafanikiwa kubahatika kuona mtoto akiwa amezaliwa zaidi ya miaka mitatu, 2016 mpaka 2019 ni miaka mitatu, japo inaweza pia ikawa haijatimia kivile, kwa sababu pia miezi huwa ina count zaidi. So kwa muda wa kichwa kipindi cha miaka miwili mpaka miaka mitatu, na kwa makadirio ya kawaida hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa amepatikana, yani walikuwa hawajafanikiwa kupata mtoto hao watu. So ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo zaidi vilikuwa vinatembea kwenye mitandao ya kijamii na vikawa vimeshindikana, hakuna ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Shamsa Ford yeye kwa upande wake bwana da alikuwa amecheza kama pere, tayari alikuwa na mtoto, alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ameshabahatika kumpata nje ya hiyo ndoa, na Chidi Mapenzi alijiweka kwa mtu ambaye tayari alikuwa ameshafanikiwa kupata mtoto. So bwana, kwa warembo zangu wote ambao wamefanikiwa kupata watoto nje ya ndoa na wale ambao wamepata watoto ndani ya ndoa na kwa bahati mbaya ndoa zikawa zimevunjika, inabidi mfahamu ya kwamba maisha hayajaishiaga hapo. Yaani kuna issue nyingine nyingi tu ambazo zinaweza kujitokeza na at the end pia mkawa mnafanikisha maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Hiyo ni moja kati ya vita ambavyo unaweza kuvinoti kwa Shamsa Ford ya kwamba alikuwa na mtoto na Chidi Mapenzi alikuwa pia kwa upande wake amekubali kumuoa hivyo hivyo wakati alikuwa yuko na mtoto. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ambavyo ilikuwa inaendelea na vitu vyote vilikuwa vinaendelea kwa namna hiyo hiyo. Sasa moja kati ya skendo nyingine mbaya zaidi ambayo ilikuwa inamfanya Chidi Mapenzi ashindwe kuendelea na haya mahusiano, ilikuwa inasemekana 8 alikuwa ameunasa, yaani tayari alikuwa ameshachafua damu. Ndivyo ambavyo ilikuwa inasemekana, eh? Yes, like that way. Lakini kingine inasemekana pia sababu kubwa zaidi ya Chidi Mapenzi kwa wasichana na Shamsa Ford ilikuwa ni mtoto, kitu ambacho hamna ligi confirm, lakini inasemekana hivyo. Na Chidi Mapenzi tunategemea kwamba pia atafunguka live kwa sababu nina uhakika Wasafi waga ni moja kati ya watu ambao wako smart, eh? So tunategemea kwa sababu tayari wameonyesha wao ukaribu, Chidi ataenda kufunguka ndani ya Wasafi FM. Yaani hicho ni kitu ambacho moja kwa moja 100% mimi nategemea kuja kukiona. Sijui upande wako, lakini nategemea kwenda kukiona anytime T atafunguka ndani ya Wasafi FM. Na kitu kingine ambacho inasemekana ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Shamsa Ford kukaa pembeni ni umalaya wa Chidi Mapenzi. Umalaya wa Chidi Mapenzi unaweza ukawa ni moja kati ya sababu zaidi ambazo zikawa zimemtoa kabisa kwenye ulimwengu wa mahusiano kati yake yeye pamoja na Njemba. Sasa Shamsa Ford yeye kwa upande wake bwana ameachana na hilo na amethibitishia kila mtu ya kwamba sasa hivi ataanza kufanya issue zake binafsi ambazo anazifanya, ambazo anazipenda, na tayari ameshajiingiza kwenye biashara ya madela, anauza, na yeye mwenyewe akiwa ndo mtu pekee ambaye anasimamia kila issue, yani mpango mzima yeye peke yake ndiye ambaye anasimamia.
Huu ni mwaka
E bwana, mimi naomba niishie hapo, lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea, mimi naitwaga HB, yani HAS then BILLION has A billion. Na kama huja subscribe, make sure una tune in, make sure unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, make sure upitwe na habari ambayo itakuwa inajitokeza ili uendelee kujipatia update zote ambazo zitakuwa zinatembea Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa HBS Bino, kama nilivyojitambulisha, naomba nikuache then endelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV kwa sababu habari ni nyingi sana. Sema muda wenyewe do hivyo mauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.